Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma ajirna min adhabin nar. Ndugu zangu Waislamu, shukrani zote ni za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila alilotuneemesha nalo na kila alilotujalia nalo. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha akatujalia ni kutuwezesha kulikamilisha kumi la kwanza hapo jana, kumi linaloitwa la Rahma, lakini pia akatuwezesha leo siku ya Jumatano tumelianza kumi la pili katika Ramadhani ya 11 ambalo linaitwa kumi la Maghfira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu shukrani zote ni zake kwa haya aliyotujalia na kwa mengineo mengi aliyotujalia, na tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuikamilisha Ramadhani salama salimini na kuweza kuyachuma yale mazuri yaliyoko katika huu mwezi mtukufu. Ndugu zangu, tuendelea na darsa yetu ambayo maudhui yetu ya mwaka huu ni haki za binadamu katika kitabu na Sunna. Na katika darsa yetu ya jana tulizungumzia katika kukamilisha ile haki ya mwanamke ya mahari. Jana tukawa tukamilisha kwa kuzungumzia sharti za mahari, lakini pia kuzungumzia kwamba mahari kuwa ghali si katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tulilifanikisha hilo tukalikamilisha jana. Leo twaingia katika haki ya tatu miongoni mwa haki za binadamu zilizotajwa na Qur'ani na Sunna. Na hii ya leo tutaiita kwa jamu, hatutoiita haqqun peke yake, haki moja, bali tutaiita huquq, kwa sababu Iliyokusanya haki nyingi, nayo si nyingine bali ni huququl mutallaqa, haki za mwanamke aliyepewa talaka. Leo tunataka tumtizame mwanamke aliyepewa talaka, haki zake ni zipi kulingana na Alkitab na As-Sunna. Mwanamke aliyeachwa haki zake ni gani? Kwa sababu tulianza na haki ya mume kuoa, tukafuatisha haki ya mwanamke kuchagua mume, tukafuatisha haki ya mahari. Leo tumeingia haki nyingine ya mwanamke aliyeachwa, itakuwa ni ya nne wala sio ya tatu. Ndugu zangu, katika mlango huu jambo la kwanza linalotupasa tufahamu ni kwamba dini yetu sisi ya Uislamu, dini yetu ya Uislamu Mwenyezi Mungu ameiweka misingi yake. Misingi yake ni misingi ya huruma, misingi yake ni misingi ya sikitiko, kusikitikiana. Misingi yake ni misingi ya almuwasat, kusaidiana. Misingi ya dini yetu ni misingi ya jabrul khatir, kumuunga mtu mawazo yake na kumtuliza mawazo. Dini yetu misingi yake ni tafrijul kurub, kuondosha kero kwa mtu ambaye ana kero. Kwa hiyo dini yetu kwanza kabisa ni dini yenye misingi yake. Mwenye shida msaidie, mwenye makero muondolee, tuishi kwa kuhurumiana na kusikitikiana, tuishi kwa kusaidiana. Hii ndio misingi ambayo dini yetu Mwenyezi Mungu ameiweka misingi hii, na ukiisoma ile aya ya Mwenyezi Mungu aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, utaona hii misingi yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepewa ailete. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, sisi hatukukutuma wewe ila uwe ni sikitiko, ila uwe ni rehma kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Mtume ametuma kwetu, na miongoni mwa majukumu aliyopewa ni aje awe rehma kwetu, aje awe sikitiko kwetu, aje atufundishe sisi kusikitikiana kwa sababu yeye ni sikitiko, kuhurumiana kwa sababu yeye ni rehma, kukunjuliana kwa sababu Mtume ni sikitiko, mwenye kero aondoshewe kero kwa sababu Mtume ni rehma. Ukiangalia hii aya utaziona hizi maana zote zaingia, kwa sababu Mtume ameletwa kwetu hali ya kuwa yeye mwenyewe ni sikitiko. Hivyo basi, ili dini yetu hii misingi iliyoiweka idumu, ili hii misingi iliyowekwa ya kusikitikiana iendelee, ili hii misingi iliyowekwa ya kuhurumiana iendelee, Mwenyezi Mungu akatuletea mafunzo kadha wa kadha yanayotuonesha ya kwamba talaka haifai kupeanwa. Yule mke uliomuoa, kuonyesha kwamba dini ina masikitiko, usimwache. Yule mke unaishi naye, kuonyesha kwamba dini yetu ni dini ya kuondoleana kero, usimpe talaka ukampa kero la maisha, akawa sasa ameingia kwenye maisha ya kero, maisha ya dhiki na tabu, kula yake hajui aitoe wapi, kuvaa kwake hajui atoe wapi, mpaka Hajui apate wapi, kwa sababu wewe umempa talaka. Ili dini yetu hii misingi iliyotuwekea ya huruma ibakie, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha kwa njia mbalimbali kwamba talaka haitakiwi kupeanwa. Unapotoa talaka, huwa lile sikitiko baina yako wewe na Muislamu mwenzako ambaye ni yule mke wako, sikitiko huwa halipo tena. Na tumesema dini yetu ni dini ya sikitiko. Unapotoa talaka, huwa ile kumkunjua mwenzako ambako tumekutaja katika dini yetu ni jambo liko, huwa hakuna tena kukunjuliana huko. Huenda wakati mwingine mtu ameoa nyumba, katika ile nyumba ikawa yeye ndiyo anayeangaliwa, yaani ile family imeshukuru kupata mume kama yeye kumwoa binti yao. Walikuwa kula yao haieleweki, kwa sababu ya huyu mume aliyomoa binti yetu, kula yetu sasa yafahamika. Ilikuwa maisha yao hawaelewi enda vipi, labda waketi kwenye nyumba mbovu, nyumba za vuja, nyumba, kwa sababu yule mume ameoa hapo akawabadilishia maisha, akawaambia hapa hapawafai, akawaondoa, akawaweka mahali pazuri, au angalia kula, au angalia ugonjwa, au angalia kama ni nyumba ya kulipwa awalipia, au angalia kila kitu. Ikawa ile familia nzima yastirika kwa sababu yako wewe mwanamume mmoja uliyeoa binti yao. Unapompa talaka yule binti, lile sikitiko lako uliokuwa nalo kwa familia yake kweli litabakia lile sikitiko? Kweli bado utakuwa waangalia tena chakula? Kweli bado utakuwa wewe waangalia tena nyumba, waangalia mavazi, maftari wawapelekea? Kweli itaendelea na ile hali binti yao umempa talaka? Kule kukunjuliana hali kutakuwa kumefanya nini? Kumeondoka. Bwana mmoja alipokuwa akimtaka mwanamke kumwoa, akawa ajipendekezesha kwa kina yule mke, mara kwa mara atumana zawadi, mara apeleka ration, mara apeleka pesa. Wazazi wakaona, na wazazi hali ilikuwa iko duni, wazazi wakaona kama kuna mume mzuri aliyomtaka binti yetu ni huyu, angalia namna anavyotushughulikia na hajamuoa. Je, akimuoa sasa tushughulikia zaidi? Wazazi wakaona hapa sisi tumefika, hapa tumepata, wakamuoza. Baada ya kumuoza bwana, ule mkono kule aliokuwa akiupeleka akaanza kuupunguza, mwishowe akaukata. Kwa huyo mke akaanza kubadilika, akawa sie yule romantic wa zamani, akawa sasa ni mume amri moja, jeshi ndani ya nyumba. Mambo amekwenda hivyo, yule mke akashindwa mwisho. Mambo mimi nilitaraji yatakuwa mazuri, hali kwetu mbaya vile vile, na mimi hapo naolewa hali kwangu mbaya. Mke akaamua kuidai talaka. Alipoidai talaka, jamaa hata bado hajampa ile talaka, alimwambia utaipata, una wasiwasi gani? Talaka tu, mbona rahisi, utaipata leo. Usiku akarudi na full ameijaza vitu orodha. Vile vitu ni vile alivyokuwa akipeana kwao kabla hajamuoa. Kumbe alikuwa na listi zake akiziandika, hapeani hivi hivi. Ameandika, nilileta kigunia cha mchele cha kilo 25, unajua hicho nilinunua 4,000. Niliwahi kuleta mafuta mara 4, unajua hizo mafuta zote zilikuwa pesa fulani. Alafu niliwahi kuleta vyakula vingine, unga nini, ujue. Akamtajia Ile hesabu imekuja kama shilingi 100,000 ya Kenya na elfu kama saba. Akijiangalia yeye mwenyewe yule mwanamke, hali ni hiyo mbaya. Akiangalia kwao, hali ni mbaya. Jamaa mwambia, wewe uliona mimi nilikuwa nikileta bure bure tu, nilipe hivi vitu vyangu, talaka nikupe. Hauwezi kunilipa, bakia hapa. Sasa angalia namna gani ile huruma ambayo ilikuwa iko huja ikafanya nini ile ikaondoka, na talaka haijapeanwa hapo. Je, ikipeanwa, wataka kunambia huyu mume iko siku atakumbuka amepata mifuko miwili ya unga, aseme mmoja anapeleka kule kwa kina mtalaka wangu? Kweli? Iko siku atakumbuka amepata kilo 2 za sukari na mafuta, aseme wacha nipeleke kule, moja itawasukuma? Hakuna huruma hiyo tena, kwa sababu talaka ishapatikana. Yule yule mume aliyekuwa akimwangalia babake mke na mamake mkewe, anapompa talaka, ile huruma huondoka. Na ndiyo maana dini yetu, kwa kuwa misingi yake ni huruma, tukaletewa mafunzo kwamba talaka haitakikani, kwa sababu talaka ikiwepo, zile misingi ya huruma, ile misingi ya sikitiko, yote itafanya nini? Itakwenda na maji. Ili ibakie talaka si kitu kizuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha jambo la kwanza, kitu kinachoitwa tanfirul muslimina min at-talaq, kuwakimbiza, kuwaondoa Waislamu kwenye talaka. Hichi kitu Mtume amekifanya, yaani Waislamu tukimbilie ndoa na talaka tuikimbie. Ndoa tuikimbilie, talaka tuikimbie. Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu hicho amekifanya. Nenda kaisome hadithi. Mtume alipotuambia abghadul halali ila Allahi at-talaq, halali ambayo Mwenyezi Mungu ameichukia zaidi ni jambo la halali, lakini Mwenyezi Mungu alichukia. Ni jambo gani hilo? Talaka. Hadithi imepokewa katika kitabu Maarifatu Sunani wal Athar, Sunan Ibn Majah, katika Nailul Awtar na katika vitabu vinginevyo. Hadithi hii iko kwamba Mtume amesema talaka ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alichukia, ingawa jambo la halali. Na Mwenyezi Mungu hachukii halali, bali apenda watu wafanye halali. Ila talaka ni halali, lakini Mwenyezi Mungu hachukii, hataki watu waifanye. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa alichukia, Ibilisi itakuwa alipenda, kwa sababu Ibilisi hukichukia kile ambacho Mwenyezi Mungu akipenda na akakipenda kile ambacho Mwenyezi Mungu akichukia. Maanake kinachochukiwa na Mungu ukitoa yeye, Mungu anachokipenda ujua hichi si changu, hichi ni chake. Hadithi ya Mtume asema Iblis, Shaitani huweka kiti chake juu ya maji, kisha akawaita wale wanafunzi wake wale, akaanza kuwauliza kila mmoja aseme katika hiyo siku amefanya kazi gani. Sasa mmoja mmoja wanaanza kusema, mwingine anasema mimi yule mtu sikumwacha mpaka kama tembo, nilikwenda naye mpaka nikamsababishia alima tembo. Yule Ibilisi mwambia, sasa ndio umefanya nini? Ondoka, ondoka hapa. Huyo atatubu katika hilo tembo alokunywa. Akitubu, kazi yako ikwenda wapi? Si ilikuwa kazi bure? Ondoka. Umeondoka. Auliza mwingine, wewe umefanya nini? Yule anasema mimi nilikuwa hivyo hivyo, nimemshika mpaka nikamsababishia hakuswali mathalan. Amba sasa ndio umefanya nini na wewe? Ondoka. Kutoswali atatubu, alafu atarudi aswali. Kazi yako.
Alichokifanya yuondoshwa, alichofanya aondoshwa. Atakuja mmoja atamwambia, mimi sikumwacha yule mume, nilimwandama mpaka akampa talaka mke wake. Anaposema hivyo mpaka akampa talaka mke wake, yule Ibilisi mwambia, anta wewe, yani wewe ndio yule mwenyewe ninayekutaka. Anamkumbatia, alafu yomweka hapa pambizoni mwake, keti hapa, wewe ndio hapo kwenye talaka ndo penyewe hapo. Anafurahika kwa sababu anajua talaka ikishapatikana kuna mambo mengi yashaondoka. Huruma ya Uislamu kama tulivyotaja mwanzo itaondoka. Yule mke sasa shetani atamwingia, wewe uko uzuri wako hata uonekani na watu, wewe uko umekwa ndani, ati ukijipakapaka mapambo yako yeye tu yaona, ukivaa nguo zako yeye tu yaona. Anza kuonyesha watu wewe umeumbwa vipi. Anaanza kumwingia yule mwanamke, huku nako amwingia yule mwanamume, amwambia wewe siku zote ulikuwa umefungwa fungwa wewe, saa 2 wauliza uko wapi, mbona hujarudi? Saa 3 mbona uchelewa? Angalia sasa uko free, waweza kuona mahali popote, waweza kesha mahali popote, waweza lala kokote. Nani kukuuliza? Nani kukuingilia? Ukienda wakukuuliza hakuna, ukirudi wakukuuliza. Wewe ulikuwa umefungwa. Mke aliona amekuwa huru, mume aliona amekuwa huru, basi tena usiulize. Yule mke labda mpaka atakapopata mume mwingine amuoe, labda kuna wanaume kama 6 7 wamestarehe naye, siulize na mume. Labda mpaka kupata mke mwingine aoe, pengine kuna wanawake 6 7 amestarehe nao, kila mmoja amestarehe kwa kuwa natafuta wa kunifaa. Mke alipopata yule mwanamume akatongozwa, amejiambia wacha nimchekicheki, labda huwa atakuwa bora kuliko yule alioniacha. Mchekicheki wakazini mara 10, wakakosana. Nilikuwa na mchekicheki, kumbe si mume mzuri yule bwana. Akaja mwingine akamtongoza, huyu onekana hatanioa. Atafuta mwingine. Sasa mkimkataa atanioaje? Lazima nimkubali, tuchekiane. Katika kuchekiana chekiana wakazini mara 7, akamwacha. Yule kumbe pia hakuwa mkweli. Aja mwingine watatu amtongoza, huyu wa sasa, huyu ndiye huyu atanioa. Acha kuchekiana. Katika kuchekiana chekiana wamezini mara 5, amemwacha. Amekuwa mzinifu hodari bila ya kujijua, amekuwa mzinifu maridadi kabisa bila kuwa na habari, mpaka alipokuja mpata yule alomstiri kama yeye. Azani azaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik.
Azania.
Mwanamke mzinifu aghalabu mume aliyomuoa huwa kama yeye. Wewe ukimwona yule mwanamke matata, mwangalia na yule mume pia huwa vile vile, wote ni kitu kimoja. Ndio maana kuoana shekhe, kama si kitu kimoja wasingeoana mpaka waliporidhiana na kupenda ndoa, kwa sababu wafanana, ndio wakaweza kuishi chini ya sakafu moja. Sasa yule mume naye hivyo hivyo akatongoza wa kwanza, wacha nimwangalie huyu, labda atakuwa mke bora kuliko yule mke aliyomwacha. Katika angaliana angaliana wakazini, kumbe hakuwa mke mzuri yule, fadhali yule aliyompa talaka, lakini no problem, huyo aliokuja sahi wa pili, huyo aonekana atakuwa kiboko yao. Haya, katika kuangalia wakazini, mpaka mume naye akipata mke amezini na wake 10. Hapo sasa ndipo shetani anapopataka. Ajua mimi watu wakiachana kuna mambo kibao mtawapata, mambo mengi mtayanasa mimi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu talaka ni halali, lakini aichukia, kwa sababu talaka ikipatikaniwa usiulizie athari mbaya zitakazokuja baada ya hapo. Hili ni jambo la kwanza Mtume katika kutuonyesha kwamba talaka haitakikani kabisa, watu wawane waishi ili wakunduliane hali, huruma zibakie, makero waondosheane, wasaidiane, wasilete talaka, kwa sababu Kutuhimiza sisi wanaume tuwe na subra kwa zile taabu, balaa na matatizo yanayozushwa na wake zetu. Hawa wake wana balaa, wana matatizo. Ikiwa hutokuwa mvumilivu pale sunlight hamufiki, kila mmoja ashashika barabara yake. Lakini ukiwa utakuwa mvumilivu, mutafika mpaka mwisho wa safari, mmoja atamzika mwenzake kwenye mchanga. Na waume pia wanazao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi waume tuvumilie zaidi kwa wao wanawake, akatuhimiza tuishi na wao na subra, maadamu mambo wanayokufanyia hayavunji heshima wala hayakuharibii dini. Sikiza hizo nukta mbili. Ikiwa mambo wanayofanya kuvunjia wewe heshima, ukimwambia usikae katika baraza fulani kuzungumza na wale wanaume, yeye huketi, kuvunjia heshima. Fulani sitaki hapa kwangu aingie, yeye amuingiza, akuvunjia heshima. Hapo hakuna mambo ya kusubiri. Lakini maadamu akuvunjia heshima, fanya subra, wala anaoyafanya haharibu dini. Ikiwa yuharibu dini, hasa katika jambo kama la swala, hakuna kuketi na mtu ambaye aswali, hata wewe atakuharibia riziki. Usikae na swala, mawaidha hayasaidii, hakuna faida mtu huyo ikiwa hamchi Mungu. Wewe nani mpaka akuche? Haogopi Mungu, wewe ndio una nini cha kuogopewa? Kwa hiyo Mtume ametuhimiza subra tuwe nazo kwa wake zetu, maadamu yale ambayo wanayafanya, makosa yanayotokea hayajavunja heshima zetu wala hayajaigusa dini. Basi tufanye subra. Nenda kaisome aya Mwenyezi Mungu alipotuambia, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mtume asema ukimchukia mke unaishi naye ukasema hiyo niyomchukiza siku hizi, anatuambia katika hii aya, waweza ukachukia kitu, kumbe ndani mwake Mwenyezi Mungu amekuwekea kheri nyingi sana. Kweli labda ya kuchukiza, labda ya kufanyia maudhi, labda ya kusukasuka, lakini huenda hapo ndo penye kheri na wewe, huenda hapo ndo pazuri kwako. Ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan sarrahu minha akhar. Mu'min wa kiume asimchukie mu'min wa kike. Ikiwa una mkeo pale nyumbani, usimchukie pasipo maana za kueleweka. Mtume akasema ukichukizwa na tabia yake fulani, tabia fulani itakupendeza. Haiwezekani ati yule mke tabia zote za kuchukiza, hata moja ambayo yakupendeza wewe hakuna, hata moja inayokuvutia kwake hakuna, haiwezekani. Lazima kama ambavyo ziko tabia za kuchukiza, lazima pia ziko tabia ambazo za kupendeza, ndivyo kibinadamu. Hata wewe mwenyewe, wewe mume, kwani yeye tabia zako zote yazipenda? Yaani wewe ndo malaika wa kuchukia zake tu, wewe zako zote malaika, wewe zako nzuri. Hata wewe una zako mbaya ambazo yeye azichukia, lakini mume wangu avumilia, hiyo amnyamaza kimya. Bwana mmoja alikuwa hamalizi mashtaka, kila kiketi mashtaka shaleta. Stop, mwambie huyu mimi ndio mume. Haya, wewe ndio mume, amefanya nini? Ukisikiza kitu cha kipuuzi, amekuja kusema labda nimebisha mlango mara tatu hajakuja kufungua. Mimi ndio mume bana, Zangu, matatizo yangu, mimi wananyamaza kwa sababu huyo mume wangu nikitaja aibu zake siaibishi mtu mwingine, na aibisha mume wangu. Mimi nanyamaza, nastahimilia kwa sababu najua nastahimilia nani? Mume wangu. Lakini maadamu yeye kila siku haoni shida kusema mapungufu yangu, na mimi leo nitasema yake, na nikimaliza nataka talaka, kwa sababu nilitiania siku nikisema ataniacha siku hiyo. Basi usiseme, maadamu ukishasema mwisho talaka, usema sema. Mke ndo akashikilia, akaanza mke kusema, ustadhi, muulize huyu bwana, huyu akiondoka si uniachia shilingi 100 mimi, kisha alafu akirudi atakaone meza imejaa ndizi, maepo, mananasi, kuku, sio huyu. Mimi ung'ang'ana nkena nkakokoa kokoa vya akaunti vyangu, mambo mengine kama kuwafurahisha wallahi. Kwenda nkakokoa kokoa akaunti zangu, tusaidiane, mume wangu ni hana, lakini najua mume wangu anazo. Mume afanya kazi nzuri, mara siku mbili tatu ukimtafuta hayupo. Wapi? Nilikuwa South Africa kidogo, kwa nimekuwa kwa kazi mbili tatu. Kwa wapi? Kwa Nairobi. Huyu mtu yuko nafasi nzuri, aniachia shilingi 100. Mimi nanyamaza, sisemi kitu, nasema labda atabadilika. Huyu mume wangu huyu, sasa muulize, huyu si akija kila kitu utakapigana nusu kwa nusu. Akija unamwambia hebu toa nyama zote tuhesabu vipande vingapi? Nyama sihesabiwa vipande vingapi? Moja mbili, akamwambia wako ni hivi. Hapo kuna mifupa mingapi? Hapo kuna mfupa mmoja, wako pia kuna mmoja. Sasa ngoma draw tule. Ukianza sijui nimepeleka kipande cha kwanza, cha pili cha nyama, mbona kipande cha pili? Ngoja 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 ngoja. Si huyu mpaka ndizi ubidi gawe nusu kwa nusu, alafu angalau upande mkubwa ni mimi. Yote hayo hunyamaza kwa sababu huyu nani? Huyu mume wangu. Mimi sitakusema, lakini kubwa zaidi, kubwa zaidi, ustadhi huyu muulize, si kikojozi huyu, muulize akojoa kitandani tukilala. Angalia zile aibu sasa namna zilivyotoka. Huyo tukilala kitandani ukojoa, lakini ufanye kwa sababu haya mambo siwezi kuyasema, lakini maadamu yeye kila akiketi huona mimi ndio mwenye mapungufu, na mimi leo nataja mapungufu yake na nishamaliza, nitaka talaka. Na bwana alimwacha na kwingine akaolewa kwingine. Sasa ikiwa kuna tabia kwa mke wako huzipendi, ziko lazima unazozipenda, basi chukua zile unazozipenda zifanye ndio sababu ya kuishi naye na kumvumilia katika zile ambazo huzipendi, kwa sababu yeye pia ajua tabia zako nyingi ambazo hazipendi, lakini yufunga mdomo, yunyamaza, kwa sababu huyo mume wangu. Ila ukianza kila wakati ya tabia zake, mwishowe na zako pia zitatajwa na hakutokuwa na lengo lolote la ndoa hapo. Sasa mtatengana, mwisho utakuwa hakuna maana. Ndio Mtume akatuhimiza, mwanamke usimchukie, la yafraku mu'minun mu'mina, usimchukie. In kariha minha khuluqan sarrahu minha akhar, ukichukia tabia hii utaipenda hii. Kwa hiyo dini yetu imetuwekea hii misingi ya kwamba tuichukie talaka. Mungu haipendi ingawa ya halali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuwe na subra, tusikimbilie kutoa talaka. Jambo la tatu, Qur'ani imetuwekea nidhamu, mpangilio namna hii. Kweli waweza ukawa wewe una subra, lakini yule mke ni mke ambaye hasubirishiki. Kuna wake kadri unaposema navumilia, ndiyo kadri anavyokuwa mjinga. Ili heshima irejee, lazima hatua ichukuliwe. Ukichukua hatua, nidhamu itarejea. Lakini kila ukijiambia nafanya subra, nafanya subra, azidi kukuona wewe mjinga na huna maana, yaani wakupanda kitwani. Sasa ili mtu anapochukua hatua sehemu hiyo, Za kuchukua atukimbiza kwenye ile talaka. Talaka haitakikani, ndoa ndio itakikana. Mwenyezi Mungu akatuwekea mipangilio namna hii. Ah, kweli bwana, huyu mke kweli huyu kichwa maji, huyu pasua kichwa. Wewe ataka kuchukua hatua wewe. Tukikuacha mwenyewe uchukue hatua ya kwanza, utakimbilia talaka. Ili usikimbilie talaka, wacha tukuwekee hatua zetu. Kwanza ukimbilie hizo, zisipofua dafu, sasa pige huko mwisho, na tuamini hizi zitafua dafu kabla hiyo talaka. Kwa hiyo talaka itakuwa tumeikimbia vile vile. Ni hatua zipi hizo? Mwenyezi Mungu akatuwekea wallati takhafuna nushuzahunna katika Qur'an, fa'idhuhun, wale wanawake ambao mwachelea, huyu tunapokwenda hatakuwa hanitui tena. Umechelea, huyu tunavyokwenda atakuwa hanisikizi tena. Umechelea, huyu tunapokwenda atakuwa hanitui tena, hafuati amri zangu tena. Mwenyezi Mungu amekupa mpango, fanyaje? Chukua hatua basi. Hatua yenyewe aya inasema fa'idhuhun, mpe mawaidha, mpe darsa, mwambie mke wangu, Mwenyezi Mungu ametukataza jambo hili katika Qur'an, aya fulani aya fulani, usisome hizi. Mwenyezi Mungu amesema unapofanya hivyo ni haramu, kumfanyia hivyo mume wako ni makosa. Mtume ametuelezea hadithi na aina hii kwamba mwanamke akiwa hivyo yalaaniwa, mwanamke akiwa hivyo yapata dhambi. Mpe mawaidha. Kama mawaidha wayajua, lakini kama wayajui, mpige darsa, mwekee nunua, ilikuwa wakati wa CD, sio? Nunua CD za kumrekebisha mke, kila wakati ziweke pale ndani ya nyumba. Hebu tuangalie hii kidogo, ni wakati wa sasa, sio mambo na maflashi sijui manini, nenda kawekewe, mwekee pale. Ah, mambo ni ma smart TV, ma YouTube, weka shekhe fulani, tafuta hiyo darsa ambayo wajua hii akiisikiza atabadilika, mpe mawaidha. Zote zikiwa haziwi, kuna yule imam karibu yako, kuna yule shekh karibu yako, yule ustadh karibu yako, nenda ukamwite ustadh, nyumbani kwangu kuna matatizo na kuomba uje umpe mke wangu nasaha. Ustadhi atumie cheo chake, atumie nafasi yake ya kuja kuweka sawa hapo nyumbani. Bana, unaofanya Mwenyezi Mungu amekataza. Mwenyezi Mungu apige darsa cha mbele, atumie zile aya kali kali ambazo akizisikiza atasema, ah, ikiwa mambo ni haya mimi natubu hapa, sifanye tena. Mpango wa kwanza ni mpe mawaidha. Mawaidha umepeana, umetumia njia zote, hayakuleta faida. Mwenyezi Mungu amekupa option ya pili, amekwambia wahjuruhunna fil madaji, mgure kitanda, usikimbilie talaka. Talaka hatuitaki sisi, mgure kitanda. Yualala wapi? Yualala kitandani, lala chini bila wasiwasi, mwenye tandika zako chini pale, piga usingizi. Lile jambo la wewe kulala chini, yeye alala kitandani, ikiwa ni mke mwenye mapenzi na wewe na ndoa yenu, lile jambo litamuumiza vibaya sana. Mimi ni mwanamke mbaya kiasi gani ambaye mpaka kitanda ambacho ni changu mimi na mume wangu namkimbiza mume kukilala. Mimi mwanamke wa aina gani? Mume wangu analala chini, halafu mimi nalala kitandani tena nipate na usingizi nikorome. Ikiwa na mapenzi, lile jambo litamuumiza. Mara umelala hapo chini, ukija kufungua macho, huyu hapo chini na amekufuata hapo chini, panda kitandani. Pale anapolala yeye, lala kwingine, wamtia adabu. Ikiwa yuwakufuata, nenda chumba cha watoto, nenda sitting room, nenda wapi, usitoke nje ya nyumba. Haya yote yajiri na wewe bado uko wapi? Ndani ya nyumba. Kwa sababu kutoka nje ya nyumba huwa sio kurekebisha, bali ni kuzidi kufanya nini? Kuharibu. Ujue wewe ulipotoka na kule fikra gani zimempitia. Kesho ukirudi, labda atakwambia nilikwenda msikitini kulala, yeye fikra zake zilimwambia umekwenda katika mwanamke mwingine. Sasa.
Umeharibu, umetengeza. Sasa wajitetea kwenye kosa lingine, umelala wapi jana? Lala msikitini. Urongo, ukulala msikitini, wewe ulala kwengine. Yamekuwa mambo mengine mapya, badala ya kurekebisha hapa umeongeza mengine hapa kwa ndani ya nyumba. Gura ndani ya nyumba. Mtume amesema wala tahjuru illa fil bait, usigure ila ndani ya nyumba, mule mule ndani. Ikiwa ya kumgura haileti natija, wewe ukilala chini ndo mtu yalala hapo, taarifa hapati, akuangalia kisha kwambia vipi, ndo alala. Haya, usiku mwema, hana habari. Mtume akatutajia katika aya hii, wadribuhun, mpige yule mwanamke, pigo ambalo kwamba litamjulisha barabara unaokwenda sio pigo ambalo halipasui nyama wala halivunji mfupa, na wala mwanamke apigwe kwenye uso. Mpige, kwa sababu wako baadhi ya wanawake bila kupigwa wewe humpendi. Ukimshtua vibao viwili vitatu ndio wallahi anipenda mwanamume huyu, sijaona, kwa sababu umempiga vibao viwili vitatu. Lakini kwa kila wakati wamweleza kwa utaratibu nini, huona hapana, ufanya vile vile. Sasa option ya kupigwa iko ndani ya kitabu Allah, ingawaje sunna ya Mtume. Mtume hakuwahi kumpiga mwanamke katu, wala hakuwahi kumpiga chochote. Akiinua mkono alikuwa ni katika sabilillah. Kwa hiyo option hizi zimewekwa ya talaka hiyo, sababu talaka haitakikani. Mpe mawaidha moja, gure kitanda mbili, mpige tatu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia pale mbele, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Mke akikutui, manake labda umempa mawaidha, umemgura, umempiga, bado vile vile kilichobakia wafikiria talaka. Mwenyezi Mungu asema kabla wewe ufikirie talaka, akaanza kukusikiza mama. Siku hiyo ukiingia ukaanza kushangaa, umeingia nyumba ya jirani na umeingia kwangu, umeingia mambo mabadilika, umepokewa mlangoni, umeanza kuvutwa vutwa kidevu, umeanza kubembelezwa bembelezwa, umeanza haya maji ya kuoga haya hapa na kubandikia maji moto, mpaka ukaanza kushika chama. Nini leo? Ndiko nilipokuja ama siko? Wakati ameanza kukutui hivyo, ile uliokuwa ukifikiria kwamba sasa mimi unamwacha, iondoe. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Akikutui usitafute barabara nyingine, kwa sababu wako wanaume huwa akiingia ndani ya nyumba yanasababisha ugomvi, ili yule mke asimuulize kitu, sababisha vita kusudi. Ataingia ndani ya nyumba sasa kumtolea maneno, mke gani sasa hapa pachana, mke gani sasa, mke gani, ili mke asinyike. Akisinyika ndio mume apate kukaa kando. Sasa sitakuuliza kitu, tushakosana, hakuna kuzungumza, mtu kimya. Makosa. Akikutii usimtafutie barabara, inna Allaha kana aliyan kabira. Kwa hiyo Mtume akatuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea mipangilio ya kuifuata. Kabla ufikirie talaka, kwanza fuata hii mipangilio. Talaka haitakikani wala haitaji tabu katika ndoa. Mmeoana hamjamaliza miezi miwili mitatu, mke anaweza kuambia mimi kama kuna kitu sijali mimi talaka. Mtu akiamua kuniletea ujinga na niache bwana, talaka haitaji. Mume naye anamwambia mke, wake tele, mimi kwani atanajali? Toka nje hapo anapata mwingine nao mimi sitakuliwa. Hazitajwi talaka, hutajwa mambo mazuri, hutajwa mambo ya mapenzi. Siku moja Sayyiduna Abu Ayyub alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka ushauri, ataka kumwacha Ummu Ayyub, ataka kumwacha mkewe. Wakati sababu ya msingi haipo, Mtume akamsikiza. Alipokuja kumweleza Rasulullah, mke wangu mimi sitabidi muache, si Mtume anamwambia inna fi talaqi ummi Ayyuba huba, hivi unavyotaka kumwacha mamake Ayubu ni dhambi, kwa sababu Mtume amesikiza, hakuipata ile sababu madhubuti mahsusi, sababu maalumu kwamba hii Usifanye nini? Simwache, hatutaki watu waachane. Yule mwingine Abu Talha pia alimjilia Mtume kumshauri atakapomwacha Ummu Sulaim. Mtume akamsikiza, hakuona cha msingi cha yeye kutaka kumwacha mkewe, akamwambia inna talaqa Ummi Sulaim la hubun, kumpa talaka Ummu Sulaim ni dhambi. Akikusudia usifanye nini? Simwache. Hakuna cha maana cha kuachia mke. Na ndio kuna yule bwana siku katika masiku amekuja kwa Saidina Umar ibn al-Khattab wakati wa khilafa Saidina Umar, ataka kumwacha mkewe. Amwambia Saidina Umar, mimi nataka kumwacha mke wangu. Oya, sababu? Akamwambia simpendi, mahali tulipofikia simpendi. Saidina Umar radhiallahu anhu alimwambia yule mwanamume maneno kali, alimwambia waihak, ole wako. Mwambia yule bwana, ole wako, hal kullu albuyuti tubna ala alhub, kwani wewe ulisikia nyumba zote zaendelea kwa mapenzi? Nani alikwambia hizi nyumba ukiona watu bado waishi wana mapenzi? Hal kullu albuyuti tubna ala alhub, ni kila nyumba yaendelea kwa sababu ya mapenzi? Anamwambia aina tajammul wal wafa, kuko wapi kujipamba na kutekeleza ahadi? Ziko nyumba zingine za dumu kwa sababu mume kila akienda na nyumba mke amejipamba kumpambia yeye. Ziko nyumba za dumu kwa sababu mume amemwahidi yule mke, sitokuacha, nitaishi na wewe, basi yavumilie yoishi naye kwa sababu kutekeleza ahadi. Sayyidina Umar akamuuliza aina tajammul wal wafa, akamuuliza tena wa aina almuru'atu wal haya, murua uko wapi? Haya iko wapi? Kuna nyumba zingine za dumu kwa sababu mume atunga murua, daraja kama yangu, heshima kama yangu, cheo kama changu, position kama yangu, naanzaje kuacha mke wangu? Ili watu wasemeje kuhusu mimi? Ili daraja yangu iweje? Position kama yangu, sifai kumwacha mke wangu, nafaa nimvumilie hivyo hivyo, hata kama labda nitaoa mwingine, lakini yule nibakie naye, ndio daraja yangu. Murua wangu haunikubali kumpa talaka yule. Sayyidina Umar anamuuliza aina murua, murua wapi? Hata kama humpendi tena, hata uchungi murua wako kwamba mahali nilipofikia sasa mimi kumwacha yule itakuwa nawapa watu maneno gani ya kusema, heshima yangu naiweka wapi? Hata hilo ulifikirii. Haya wapi? Amuuliza yule bwana, haya wapi? Hata uoni haya basi ukasema tumezaa, tumejukuu, tumeishi miaka 10, 20, haya iwapi? Akimaanisha si kila nyumba unaona watu wadumu ati wapendana. Wako watu wadumu kwa sababu mume avumilia mambo yule mke, kwa sababu mke mashallah hujitengeneza kwa ajili yangu, nitaishi naye kwa sababu ya hilo tu. Ah, ni mwahidi, nitaishi naye kwa sababu hizo ahadi. Ah, heshima yangu hainipi, naishi naye kwa kuchunga heshima yangu. Ah, naona haya. Ziko nyumba za dumu kwa sababu mambo kama haya. Sayyidina Umar akamwambia innal insana yanbaghi an yakuna fi hadha taqiya, mwanadamu atakiwa katika mambo kama haya pia awe mcha Mungu. Usifikirie kuacha, kuwa mcha Mungu, jiambie namuogopa Mwenyezi Mungu, mke wangu ajitengeza kwa ajili yangu. Wanaume wangapi watamani wake zao wajitengeze kwa ajili yao na hawajitengezi kwa ajili yao? Wanaume wangapi watamani amwone mke ameketi kioni ajipakapaka kwa sababu yake na mke hafanyi hivyo? Wanaume wangapi ambao hawaoni haya kuacha wake zao wala hawatungi murua? Mimi wangu nitabakia naye kwa sababu ya kuwachunga haya. Sayyidina Umar akamwambia yule bwana, usimwache mke wako bwana, kuwa mcha Mungu pia kwenye haya. Kama mke wako yakufanyia mambo madogo madogo, iwe ni sababu ya wewe kukaa naye. Itoshe kwamba yakupikia, itoshe kufulia, itoshe kulelea watoto, itoshe afuongoza watoto wako. Hizo ziwe ni sababu za wewe kuishi naye. Maneno yake ya Sayyidina Umar yakielekeza ya kwamba Bali yale madogo madogo yafanye ni sababu ya wewe kubakia nani na mke wako. Jambo la nne ambalo hili tutakoma nalo leo, naona muda tayari ushatukimbia. Jambo la nne katika kuonyesha kwamba talaka ni kitu ambacho kwamba hakitakikani ni kwamba talaka Mwenyezi Mungu ameijalia kabla ipatikane, amezipa familia mbili nafasi ya kuingilia ule ugomvi, watatue mambo kabla talaka kuja. Watu wa mume wao aje ule kiongozi wao, watu wa mke wao aje ule kiongozi wao. Jamaa, patilizeni ya mambo kabla hayajaharibika. Jamaa, njooni mmoja msuluhishe hapa kabla hakuja vurugika kabisa. Wamepewa nafasi familia ya mume na ya mke kuingilia ili tu talaka isipatikane. Nenda kasome katika Qur'an, Mwenyezi Mungu alipotuambia wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Anatuambia Mwenyezi Mungu, mkiogopea, mkichelea kwamba baina ya mume na mke kutaharibika zaidi, mkipita nje mwasikia matusi watu watukanana, mara ndani mwasikia mangumu watu wapigana mangumu, mara watu kenye fedheha hizi, mara Qur'an inatuambia fab'athu hakaman min ahlihi, tumeni hakimu kutokamana na watu wa mume, wa hakaman min ahliha, na hakimu kutokamana na watu wa mke. Katika watu wa mume kutokea mtu mwenye hikma, katika watu wa mume kutokea mwenye hikma huku, mwenye hikma huku, wakutana. Mwenyezi Mungu asema in yurida islaha, hawa watu wawili wa pande mbili, ikiwa lengo lao ni kusuluhisha, yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atatia taufiki baina yao. Ikiwa lengo lao hawa watu wawili waje wapatanishe, Mwenyezi Mungu atajalia watu watapatana, ndoa itaendelea na ndoa itakuwa nzuri. Lakini yule wa mke yatoka kule asema, wallahi nakuonyesha hawezi kutudhalilisha msichana wetu, mbaya sana. Yule mke naye asema nakuonyesha, watu mume naye asema tunakuonyesha, hawezi kutuonyesha udhalilifu mvulana wetu, kwani tutaonyesha. Ika kila mmoja aje kifua mbele kuja kuonyeshana, talaka itatoka tu na ndoa itakwenda. Lakini upande wa mume kutoka mtu yule mume akiongea, mwambia nyamaza, nyamaza kimya, mimi niko hapa azungumza nini? Kwa sababu nataka mambo yale. Mtu wa mke naye, mke akitaka kufungua mdomo, nyamaza, mimi niko hapa, hakuna kufungua mdomo. Wewe una makosa, wewe una makosa, hatutaki tena kusikia mambo haya, elewaneni. Mwenyezi Mungu asema huyu wa huku na huyu wa huku wakija, lengo lao kupatanisha, Mwenyezi Mungu yuwaffiqillahu bainahum, Mwenyezi Mungu atawatilia taufiki, watapatanisha mke na mume, watasafishiana vifua, watarudi wataishi bila kupatikana talaka. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, leo twazizungumzia haki za mwanamke aliyepewa talaka, haki zake ni gani? Lakini kabla ya kuzizungumzia haki, tulianza na haya tuliyoeleza kwamba talaka katika dini yetu ni kitu ambacho hakipendezi wala hakitakikani, na kwa kuwa wakati tayari ushatukimbia, ushatupatia kisogo, tutafungia hapa insha Allah. Kesho Mwenyezi Mungu akituwezesha, siku ya Alhamisi Ramadhani ya 12 ndio tutaingia katika kuzielezea hizi haki za mwanamke aliyepewa talaka. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa, Mwenyezi Mungu atupatie himma na atujalie min alladhina yastami'una alqawla